Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika Bible Study yetu ya leo. Karibu sana, tunakukaribisha katika Bible Study yetu ya leo. Na ni siku ambayo Bwana Yesu ametupa, siku njema ambayo Yesu ametupa. Ni siku ambayo tunakwenda kujifunza neno la Mungu kwa undani. Ni muda mfupi, lakini tutajifunza neno la Mungu kwa undani kidogo, ambalo litatusaidia katika maisha yetu, katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Na kama tunavyofahamu kwamba neno la Mungu ni la muhimu katika maisha ya Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo bila neno. Unakuwa Mkristo na neno la Mungu. Kwa neno la Mungu ni msingi wa maisha yetu. Neno la Mungu ni nguzo ya maisha yetu. Neno la Mungu ni kila kitu kwetu. Kwa neno la Mungu tunaliweka mbele, maombi tunaweka mbele na Yesu kwanza. Kumbuka neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo neno la Mungu ni kipaumbele kwetu. Na leo tutajifunza somo linaitwa Jifunze kutunza siri za maisha yako. Jifunze kutunza siri za maisha yako. Jifunze kutunza siri za maisha yako. Kwa kama unaandika, andika somo hilo kwamba jifunze kutunza siri za maisha yako. Neno la Mungu limetufundisha namna ya kuishi hapa duniani. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu, Mungu anatufundisha namna ya kuishi hapa duniani. Na kuna sababu mbalimbali kwa nini Mungu atufundishe mambo haya. Kwamba kuna sababu nyingi tu ambazo Mungu ameainisha kwa nini atufundishe mambo haya, kwa nini atufundishe namna ya kuishi hapa duniani. Sababu ya kwanza, Mungu anatufundisha mambo haya ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Mungu ametufundisha mambo haya ili tukapate kwenda kuishi maisha ya ushindi. Unapoona Mungu ameachilia neno lake katika Biblia hii, maana yake Mungu aliachilia tukapate kwenda kuishi maisha ya ushindi. Mbili, Mungu ameachilia neno lake. Mungu ameachilia neno lake ili tuishi maisha yasiyo na mateso, maisha yasiyo na mahangaiko. Ndio maana Mungu amesema tusome neno lake na neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Maana kama neno la Mungu likikaa ndani yetu kwa wingi, likikaa ndani yetu kwa wingi, hatutatenda dhambi. Ukisoma katika ile Zaburi 119, Daudi anatuambia kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Maana yake kama neno la Mungu likikaa ndani yako, hutatenda dhambi. Na tunatenda dhambi kwa sababu ya upungufu wa neno la Mungu ndani ya moyo wako. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu. Kwa namba moja, tuna Mungu ametuambia mambo haya ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Mungu ametuambia maneno haya ili tusiweze kuishi maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko. Japokuwa kuna yale ambayo wanadamu tuliyatii, kwenye yale maagizo ambayo yapo ambayo wanadamu tumeyatii, kuna yapo ambayo hatukuyatii. Mfano, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo pale Adam alipewa maagizo na Mungu. Akapewa akaambiwa 1 2 3 4 fanya, 1 2 3 4 usifanye. And then yale ambayo Mungu alimwambia Adam afanye, Adam alifanya. Lakini kuna yapo ambayo Adam aliambiwa usifanye, naye akayafanya. Na katika yale ambayo Adam aliyoyatii, ambayo Mungu alimwambia afanye, naye akafanya, tumeona matunda yake. Lakini pia yale ambayo hakuyatii, tuliona hasara yake. Narudia tena, yale ambayo Mungu alisema tufanye na sisi tukafanya, tumeona faida zake. Lakini yale ambayo Mungu alituambia tusifanye nasi tukafanya, tumeona hasara zake. Kwa hiyo ni mengi ambayo Mungu ametuambia tufanye na mengi ambayo Mungu ametuambia tusiyafanye. Na akatoa sababu ni kwa nini ametuambia tusifanye. Kwa zipo sababu tu nyingi ambazo Mungu ametuambia katika neno lake. Lakini ukitazama katika Yeremia, tuangalie Yeremia 29. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Yeremia 29, kwa kama unaandika andika hiyo Yeremia 29 mstari wa 11. Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa Biblia inatuambia kwamba maana nayajua mawazo niwawaziayo ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mawazo mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo Mungu anatuwazia mawazo mema. Kwa unapoona Mungu anatufundisha neno lake, fanye hivi, ishi namna hii, manake Mungu anatuwazia mema. Kwa maana yeye ni Mungu wa amani, hatuwazii mabaya. Si Mungu anayetuwazia mabaya, bali ni Mungu anayetuwazia mema. Kwa siku zote Mungu amekuwa akituwazia mema katika maisha yetu. Ndio maana siku zote anatufundisha njia. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi anasema, na neno la Mungu ni taa na mwangaza wa njia yangu. Ni taa ya miguu yako na mwangaza wa njia yako. Maana linatumulikia njia tusiingie gizani. Dunia yote hii imejaa giza, lakini neno la Mungu linatumulikia njia, linatuonyesha njia tusiingie gizani. Katika baraka zote ambazo Mungu ametupa au ametuandalia, ametufundisha namna ya kuzitunza baraka hizo. Ukisoma kwenye Biblia yako, kuna baraka nyingi tu ambazo Mungu ametuahidi watoto wake. Zipo ambazo umekwisha kuzipata, ni Mungu ambazo ameahidi lakini umekwisha kuzipata, na zipo ambazo Mungu amekuandalia kukupa. Kwa kuna baraka nyingi ambazo Mungu amekupa, kuna nyingine ambazo Mungu amekuandalia kukupa. Lakini katika baraka hizo Mungu ametufundisha namna ya kuzitunza. Siku zote wanasema kwamba ni rahisi mno kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lakini ni ngumu sana kumaintain, kutunza kile ulichokipokea. Ni rahisi mno kupokea kile ulichoomba, lakini ni ngumu sana kumaintain kile ulichopokea. Mfano, kuna wengi tu ambao wanaomba mume na Mungu akakupa mume. Unaweza kuomba ndoa na Mungu akakupa ndoa, amekupa ndoa, ndoa njema, ndoa nzuri, lakini kumaintain ile ndoa ni ngumu. Kupewa ni rahisi, lakini kumaintain hiyo ndoa ni ngumu. Kwa kuna watu ambao wameomba kazi na Mungu amewapa hiyo ajira, lakini kumaintain hiyo kazi ni issue. Lakini neno la Mungu limetufundisha namna gani ya kufanya hicho kitu. Kuna wengi ambao wameomba vitu vingi sana na Mungu akawatendea, lakini issue ni kumaintain hicho kitu ambacho Mungu amekupa, ni issue. Mfano, Mungu ametupa wokovu bure. Tumeupokea wokovu bure kupitia kufa kwake Yesu Kristo, akatununua kwa bei yake ya thamani. Tumepokea wokovu bure pasipo kulipa kitu chochote. Ni Yesu tu alilipa gharama hiyo. Tukapokea. Lakini kumaintain wokovu huo sio rahisi. Lakini neno la Mungu limetufundisha jinsi gani ya kupokea wokovu na kumaintain wokovu huo. Okay. Kwa hiyo tuendelee sasa. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo Bwana Yesu ametupa. Lakini sisi somo letu linaitwa jifunze kutunza siri za maisha yako. Kwa namna ya kutunza baraka hiyo ni kuchunga kinywa chako. Namna ya kutunza baraka hiyo ni kutunza kinywa chako. Iwe ni baraka ya ndoa, iwe ni baraka ya kazi, iwe ni baraka yoyote, ni kuchunga kinywa chako. Kinywa chako kijue vitu vya kusema na visivyo vya kusema. Kuna somo ambalo nimefundisha Instagram kama wiki moja imepita kuhusu kuombea kinywa. Nimeongea deep sana kwenye somo hilo, unaweza ukaenda ukalipitia. Lakini vinywa vyetu vifahamu vitu vya kusema na visivyo vya kusema. Na vile visivyo vya kusema jifunze kuvitunza kwenye moyo wako. Vile visivyo vya kusema jifunze kutunza kwenye moyo wako. Usipovitunza utaharibu maisha yako kabisa au hatima yako kabisa. Kwamba vile ambavyo havistahili kusemwa lazima tuvihifadhi ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya future yetu. Vile ambavyo havistahili kusema lazima tuvihifadhi ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya future yetu. Bila hivyo destruction itatokea, maangamizo yatatokea. Maangamizo yatatokea. Ni lazima ujue kwamba sio kila mtu ni wa kumwambia mambo yako. Wengine ni madestiny killers. Wengine ni madestiny killers. Kwa hiyo Mungu anatufundisha kwenye neno lake kwamba sio kila mtu tunaweza tukamwambia maisha yetu. Sio kila mtu tunaweza tukamwambia mambo yetu. Wengine wanakuwa ni destiny killers. Kwa hiyo tuangalie hapa. Kuna mambo yafuatayo yanaweza kutokea pale ambapo unasema kwa watu maono au ndoto zako. Tuangalie mfano wa mtu ambaye anaitwa Yusufu. Ametufundisha mambo mengi sana katika maisha yetu Yusufu. Yusufu ametufundisha mambo mengi katika maisha yetu. Kitabu cha Mwanzo 37, tumwangalie Yusufu.
Lakini kipindi tunamwangalia Yusufu, tuangalie mambo matatu ambayo yanatokea pale ambapo mtu anapoamua kusema ndoto zake au maono yake. Namba moja, yaweza kuwa watu wakakuchukia. Mbili, wakakuhusudu au kukuonea wivu. Tatu, wanaweza kufanya shauri la kukuua. Mambo matatu: wakakuchukia, wakakuhusudu, maana kukuonea wivu, wanaweza kufanya shauri la kukuua. Ngoja tuangalie katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Tusome tuanzie mstari wa 5, alafu pointi yetu iko mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Mstari wa 7, tazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Mstari wa 8 anasema ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Tazama hiki kitu, mstari wa 8. Yusufu kaota ndoto vizuri na akaenda kwa ndugu zake kuambia ile ndoto, na sijajua kama alikuwa anafahamu maana yake, lakini alienda kuambia ndugu zake ndoto ile. Mstari wa 8, na ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Maana ndugu zake walifahamu maono au maana ya ile ndoto. Wakamuuliza, je, kweli wewe utatumiliki sisi na utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na maneno yake. Kwa hiyo ndugu wa Yusufu walimchukia, sio kwamba aliwakosea, hapana, kwa sababu ya ndoto zake. Kwa nini? Kwa sababu hakunyamaza kimya, alienda kuambia ndoto zake. Okay, tuendelee. Tukaangalie pointi ya pili, kwamba tumeona pointi ya kwanza katika mstari wa 8, wakamchukia kwa sababu ya ndoto yake. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Mstari wa 10, akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Mstari wa 11, ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Tazama ule mstari, hiyo ndoto aliyoiota. Anasema, angalieni nimeota ndoto nyingine, tazama jua, mwezi na nyota 11. Jua, mwezi na nyota 11. Kwa jua baba yake, alafu na zile nyota 11 wale watoto wa Yakobo wote. Akasema, akamwambia baba yake, anamwambia baba yake, anamwambia kwamba, akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ndoto gani hii uliyoiota? Kwa ndoto ambayo Yusufu alikuwa akiota, alikuwa anaenda kuwasimulia ndugu zake. Na ndugu zake walikuwa ni madestiny killers. Wamejipanga kuua ndoto ya Yusufu. Kwa namba moja tumeona walimchukia kwa sababu ya ndoto zake. Namba mbili, ile ndoto ya pili alipoenda kuambia, wakamhusudu, wakamuonea wivu. Okay, ngoja tuendelee sasa. Tusome mstari wa 12 mpaka mstari wa 18 ili tupate hiyo point hapo. Point nyingine. Anasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo na kundi nalo lisalama, ukaniletee habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Mtu mmoja akamkuta naye, alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, unatafuta nini? Mstari wa 16 akasema, ninawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanakochunga. Yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothan. Mstari wa 18 wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Kumbuka ni mambo mawili yamo ndani ya mioyo yao. Namba moja ni ile ambayo tumeiona katika mstari wa 8.
Namba 2 ni ile ambayo tumeiona katika mstari wa 11. Mstari wa 8 tuliona walimchukia kwa sababu ya ndoto zake. Namba 2 wakamuhusudu kwa sababu ya ndoto zake. And then tunaona kitu cha tatu hapa. Walipomuona tu wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo vilikuwa ndani ya mioyo yao, na Yusufu hakufahamu kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya mioyo yao. Ni vitu ambavyo vilikuwa vimefichika ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo na Yusufu hakufahamu jambo hilo. Kwa hiyo alikuwa anafahamu kwamba hawa ni ndugu zangu na kadhalika. Mstari wa 18, wakamuona toka mbali na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Mstari wa 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Kwa wakampa paka na jina kwamba tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Kumbuka jambo hili, Yusufu hajawakosea ndugu zake jambo lolote, lakini wamemchukia tu bila sababu. Na sababu maono aliyobeba mtoto huyu. Maono aliyobeba mtoto huyu. Imekuwaje? Kwa nini? Kwa nini distraction imekuja? Kwa sababu Yusufu alisema kile alichokuwa amebeba. Na kama Yusufu angesema, asingesema kile alichobeba, wasingejua. Kwa wangemdharau tu. Lakini Yusufu alipofunua ndoto yake, walipoifahamu, adui wakatake attention. Shetani akatake attention. Kwa sababu kuna vitu vingine ili shetani akuattack, anahitaji ufunue kinywa chako useme. Kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo vikitokea shetani anakuwa confused, hafahamu until amepata habari kutoka kwa mtu fulani. Ndio maana hata Yesu alipozaliwa, shetani hakujua Yesu yuko wapi. Herode anatafuta huyu mfalme wa Wayahudi amezaliwa sehemu gani? Huyu Yesu amezaliwa sehemu gani? Hakufahamu jambo hilo. Lakini Bwana akawafunulia wale mamajusi, wakaitazama ile nyota. Waliokuwa wanamtafuta walikuwa wanamtafuta yule mtoto. Wakawa wanatafuta information, wapate habari huyu mtoto yuko wapi. Wazazi wale walikaa kimya. Ni jambo ambalo la kujifunza katika maisha yetu. Ni jambo ambalo la kujifunza kwenye maisha yetu. Wale wazazi walikaa kimya. Yule mama amepokea ujauzito, hakumwambia mtu yeyote, hata mchumba wake Yusufu hakufahamu jambo hilo. Alikaa kimya. Why? Kwa ajili ya safety yake, kwa ajili ya maisha yake, kwa ajili ya destiny yake, kwa ajili ya future yake. Alikaa kimya until Mungu alipoenda kumfunulia Yusufu. Yusufu akafahamu, kumbe ni mjamzito. Cha kwanza alifahamu huu ujauzito labda amepewa na mtu, kwa sababu alianza kuona na kuwa, lakini Mariamu alikaa tu kimya until Mungu alipomfunulia Yusufu huu ujauzito ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Why? Kwa ajili ya future yake. Kwa ajili ya future yake. Kwa ajili ya future yake. Okay, tuendelee sasa. Tuendelee sasa. Mstari wa 18. Wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Kwa walitaka kumuua kwa sababu ya ndoto zake. Walitaka kumuua kwa sababu ya ndoto zake. Kwa ni jambo la hatari. Ni jambo la hatari kusema ndoto zako, kusema maono yako, kusema future yako. Ni jambo la hatari. Kwa nini? Kwa sababu linavuta attention kwa adui. Linampa attention kwa adui. Linampa akili adui nini cha kufanya. Linamtengenezea njia adui nini cha kufanya. Kwa hiyo Yusufu aliposema ndoto zake, ilimtengenezea njia adui nini cha kufanya. Kwa adui akajipanga afanye nini. Kwa adui anajiuliza tumuue au tufanye nini. Lakini sema Mungu aliingilia katikati. Lakini distraction ilikuwa imekuja kwa Yusufu. Okay, ngoja tuangalie mfano wa mtu mwingine katika kitabu cha Waamuzi. Katika kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Fungua kitabu cha Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Waamuzi sura ya 16. Kwa kama unaandika, andika Waamuzi sura ya 16. Tutaanzia mstari wa 4. Waamuzi sura ya 16 mstari wa 4. Tutamwangalia huyu mtu anaitwa Samson. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Tazama hiki kitu, lengo lao. Hawa Wafilisti hawakuwa wanajua siri ya nguvu za Samson. Tazama hiki kitu, ni shetani anataka kumdestroy Samson.
Lakini bado hafahamu siri ya nguvu ya Samsoni. Unaweza ukashangaa. Kumbuka wazazi wa Samsoni wanafahamu, mama wa Samsoni anafahamu, baba wa Samsoni anafahamu. Kumbuka hata kipindi malaika anasema nao, shetani alikuwa anasikia. Lakini tazama hiki kitu, shetani anatafuta useme kwa kinywa chako. Ni sawa sawa tunapookoka kwa kukiri kwa kinywa na kuamini moyoni tunapata wokovu. Shetani useme kwa kinywa chako. Alichokuwa anatafuta hapa, Samsoni aseme kwa kinywa chake, aconfirm kwa kinywa chake. Tazama, Wafilisti wakamwendea wakamwambia mke wake, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, jinsi tutakavyomweza kumshinda. Kwa hiyo alikuwa anatafuta aseme chanzo cha nguvu zake, source ya nguvu zake, alafu akishasema asili ya nguvu zake ndio wamuweze kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo shetani hajui juu ya maisha yako. Anatafuta useme siri ya nguvu zako, useme asili ya nguvu zako, ili aweze kukushinda, ili aweze kukufunga, ili aweze kukutesa. Kwa nirudie mstari huu. Kipindi nasoma jambo hili liliumiza sana moyo wangu. Tazama hiki kitu. Anasema mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Tazama, unatafuta asili, kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Kwa hiyo wanatafuta namba moja, wanatafuta jinsi watakavyoweza kumshinda. Namba mbili, wapate kumfunga. Namba tatu, wapate kumtesa kwa gharama yoyote ile. Wakamwahidi mke wake kwamba kwa gharama yoyote ile, hela yoyote utakayotaka sisi tutakupa. Tutachanga hela yoyote utakayotaka sisi, chochote utakachotaka tutakupa. Tazama mstari wa 6. Delila akamwambia Samson, tafadhali uniambie asiri ya nguvu zako nyingi, jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Tazama hiki kitu. Delila alienda straight, hakupinda pindisha jambo. Akamwambia, niambie asiri ya nguvu zako nyingi. Ni nini asiri ya nguvu zako nyingi? Jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Hakupindisha jambo lolote. Akamwambia, niambie asiri ya nguvu zako ili uweze kuteswa. Unaweza kuona hicho kitu. Mstari wa 7, Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Kwa Samsoni akamwambia uongo ile binti, lakini nguvu hazikuisha. Kwa nini? Hakuitoa ile siri yake. Uongo ni dhambi, lakini Samsoni amemdanganya yule mwanamke, lakini nguvu hazikuisha. Kwa nini? Hakutoa ile siri yake. Shetani anachotafuta sio kwamba umesema, shetani anachotafuta siri ya maisha yako ni nini? Ili akufunge, ili akutese. Tazama hiki kitu. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi 7 zisizokauka. Anasema naye akamfunga nazo. Na yule mwanamke alikuwa na watu katika chumba cha ndani wakimwotea. Basi akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Ndipo akazikata zile kamba vile uzi wa pamba ukatavyo, ukiguswa na moto. Basi hiyo asili ya nguvu zake haikujulikana. Kwa walijaribu hiyo jaribu la kwanza, lakini asili ya nguvu za Samsoni haikujulikana. Hakukata tamaa. Shetani anapotafuta kitu kwenye maisha yako huwa hakati tamaa. Anatafuta ajue asili ya ndoa yako kuwa na amani ni nini. Unaitoa tu wewe mwenyewe kwa kinywa chako. Asili ya mafanikio yako kazini ni nini? Unaitoa tu kwa kinywa chako, na shetani anapata sehemu ya kuanzia. E Mungu, tusaidie vinywa vyetu vijue vya kusema na wakati wa kusema na visivyo vya kusema. Tazama, Delila akamwambia Samsoni, tazama umenidhihaki na kuniambia uongo. Sasa tafadhali niambie, waweza kufungwa kwa kitu gani? Waweza kufungwa kwa kitu gani? Niambie, mbona umeniambia uongo? Tazama, mtumishi wa Mungu kasema uongo, lakini nguvu hazikuisha. Mstari wa 11, akamwambia, ukinifunga tu kwa kamba mpya ambazo mtu hakufanya kazi nazo, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Mstari wa 12, basi Delila akatwaa kamba mpya akamfunga nazo, akawaambia Wafilisti wanakujia.
Samsoni na wale Samson akamwambia Samsoni kwamba wanakujia, na wale wenye kuotea walikuwa katika chumba cha ndani, naye akazikata akazitupa huko mikononi mwake kama uzi. Mstari wa 13, Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo, niambie sasa waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishungi 7 vya nywele za kichwa changu katika mtando wa nguo, ukizifunga hizi nywele na kadhalika. Basi akazifunga kwa misumari. Akamwambia Samsoni, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akang'oa ule msumari na ule mtande. Mstari wa 15, mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala kuniambia siri ya nguvu zako nyingi. Mstari wa 16, akamwambia vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa. Kwa shetani anaweza kana kuijia kila siku, anatafuta jue chanzo cha nguvu zako ni nini, chanzo cha amani kwa ndoa yako ni nini, chanzo cha amani kwa biashara yako ni nini, chanzo cha mafanikio kwa biashara yako. Anatafuta, anatafuta, anatafuta. Anatafuta jue ni nini. Kama alivyomfuata Yesu, akamfuata mara ya kwanza, anatafuta afahamu ni nini, akamfuata mara ya pili, akamfuata mara ya tatu, hakukata tamaa. Shetani hakati tamaa. Kwa mstari wa 16, kwa sababu alivyokuwa anasumbuliwa kwa maneno ya kila siku kila siku na kumuudhi, roho yake ikafadhaika hata kufa. Mstari wa 17, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akamwambia. Kwa hiyo ikabidi Samsoni sasa, kwa sababu alivyokuwa anasumbuliwa na kusumbuliwa na kusumbuliwa na kusumbuliwa, ndipo alipoamua kufunguka alikuwa moyoni mwake. Anamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitatoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yalikuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni kwa mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu avinyoe vile vishungi 7 vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakang'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Tazama jambo hili. Samsoni alisema uongo mara ya kwanza, nguvu hazikuondoka. Akasema uongo mara ya pili, nguvu hazikuondoka. Akasema uongo mara ya tatu, nguvu hazikuondoka. Aliposema ukweli tu, nguvu zikaondoka na Roho Mtakatifu akaondoka. Nikaa natafakari jambo hili, najiuliza, Samsoni amefanya dhambi, amesema uongo. Samsoni amefanya mara ya pili, amefanya mara, lakini nguvu hazikuisha. Lakini alipotoa tu siri ya maisha yake, siri ya nguvu zake, kitu ambacho Bwana alimwambia asiseme, ndipo nguvu zake zote zikaondoka, akawa dhaifu. Yule binti alipomshtua akamwambia Samsoni, Samsoni akafanya kama alivyokuwa amezoea siku zote, akajinyoosha kwenda kuwapiga wale Wafilisti, lakini nguvu hazikuwepo tena. Nguvu hazikuwepo tena. Ndipo wale Wafilisti wakamng'oa macho yake. Maana yake akang'oa macho yake ya rohoni, kwa sababu mwili unaongozwa na macho. Wakang'oa macho yake ya rohoni. Kwa maana yake macho yake ya rohoni haoni tena. Macho yale ya nyama yalikuwa na symbolize roho. Kwa adui alichokuwa anatafuta kwa Samsoni kujua siri ya nguvu zake, aseme tu mwenyewe kwa kinywa chake. Kwa kuna watu wanaweza wakawa wanakuja kwenye maisha yako kwa upendo, lakini lengo lao ni kujua siri ya maisha yako ili waharibu. Kwa kuna vitu shetani anakuwa anataka ajue kutoka kwako ili tu akupofushe macho yako rohoni, aondoe nguvu zilizo ndani yako. Kwa kuna watu Yesu aliwaambia kipindi cha huduma ya Yesu, kuna watu ambao Yesu alitenda miujiza kwao na Yesu akamwambia msiseme. Na si kwa lengo baya, kwa ajili ya security yake, kwa ajili ya safety yake, kwa ajili ya ulinzi wake. Akamwambia msiseme mambo haya. Msiseme mambo haya. Kuna mambo ambayo hata Yesu alimkataza mama yako, usiseme kwa mimi ni fulani, usiseme. Kwa nini? Kwa ajili ya security yake. Kwa sio kila jambo ambalo Mungu anatenda kwenye maisha yako ya kusema.
watu wengine. Si chochote ambacho Mungu anaachilia kwenye maisha yako ya kusema kwa watu wengine. Kuna binti mmoja aliniambia alikuwa na plan ya project fulani, and then akawa anatafuta mtu wa kumsaidia. And then akampelekea bosi fulani ili amsaidie. Ilikuwa ni project nzuri hapa Dar es Salaam. And then yule mtu akachukua ile project akaifanyia kazi, akawa anamwahidi tu ile binti kwamba taifanyia kazi, taifanyia kazi, taifanyia kazi. Kwa nini? Lakini Mungu aliachilia project hii, aliachilia idea hii kwa huyu binti. Ilikuwa ni siri ili huyu binti aweze kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hakutakiwa aitoe nje. Ilikuwa ni yake mwenyewe, ambao kama akisema ana destroy maisha yake. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu ameachilia kwenye maisha yako, usiruhusu vitoke nje. Jifunze kutunza siri za maisha yako. Jifunze kutunza siri za ndoa yako. Jifunze kutunza siri za kazi yako. Jifunze kutunza siri. So kila mambo ya ndoa yako unapeleka nje. Kuna wengine wanataka kudestroy maisha yako. Wanatafuta tu chanzo cha kuanzia. Sio binti, sio kila mchumba ambaye uko naye lazima umtangaze public kwamba huyu ni mchumba wangu, kwamba huwa ananipa 1 2 3 4 5. Kuna vitu vingine si vya kusema, kuna vitu vingine ni vya kunyamaza. Unaposema una attract attention, unampa shetani nafasi ya kuanzia kukudestroy. Na inaweza kawa misingi yako haiko imara ya kuweza kusustain changamoto hizo. Unaweza ikawa misingi yako haiko imara kusustain changamoto hizo. Kaa kimya. Kama Mungu amekupa mchumba, kaa kimya. Sio lazima uweke kwenye status, unamuonyesha nani? Kwa faida gani? Kaa kimya. Maisha yetu tumeangamiza kwa vinywa vyetu. Maisha yetu tumeyadestroy kwa vinywa vyetu. Ndio maana unakuta wakati mwingine kuna plani ambayo tumepanga labda tufanye, and then tunaitoa. Unapoitoa unashangaa na block. Na hujui kwa nini. Umepanga labda ukakope benki milioni 10, and then ukatoa ukasema hicho kitu, unashangaa kina block. Kwa nini? Umekisema. Shetani anapata nafasi ya kuanzia. Shetani anapata nafasi ya kuanzia. Kwa hiyo tunabidi tujifunze namna ya kutunza vitu hivi. Ndio maana nimefundisha lile somo linaloitwa jinsi ya kuombea kinywa. Ombea kinywa chako. Nenda kwenye Instagram kaangalie lile somo, lipitie lile somo. Jinsi ya kuombea kinywa chako. Mwambie Mungu, nifundishe kile cha kusema na kisicho cha kusema. Ukisoma katika kitabu cha Isaya sura ya 6 mstari wa 7, ukitazama manabii wengi ambao Mungu alikuwa anawatembelea, cha kwanza alicho Mungu alichokuwa anafanya alikuwa anagusa vinywa vyao. Kwa hiyo kuonyesha katika Isaya sura ya 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, akanigusa kinywa changu. Ngoja nianzie mstari wa 6. Anasema, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, na alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitoa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Mstari wa 7, akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Mungu alichofanya, alienda akagusa kinywa cha nabii Isaya. Kwenye maombi yako usisahau kuomba, Mungu gusa kinywa changu. Mungu gusa kinywa changu. Mungu gusa kinywa changu. Haikuishia ukitazama kwa Yeremia the same. Ukitazama kwa manabii wengine, Mungu alipokuwa akiwatokea alikuwa anaenda kugusa vinywa vyao. Mwambie Mungu gusa kinywa changu, kikajue kitu cha kusema na kisicho cha kusema. Kipindi nafundisha kwenye somo ambalo la kuombea kinywa, nikawa naongelea Mungu anamwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, anamwambia Musa, na mimi nitakutangulia, nami nitakaa kwenye kinywa chako, nao utajua nitakufundisha cha kusema. Musa alikuwa anauliza, nitakwendaje kusema kwa Farao? Siwezi kusema. Lakini Mungu akamwambia Musa, nitakifundisha kinywa chako cha kusema. Mwambie Mungu, fundisha kinywa changu, gusa kinywa changu, na ukae kwenye kinywa changu, ukifundishe kinywa changu kitu cha kusema na kisicho cha kusema. Ngoja tuangalie katika kitabu cha Mithali 21 mstari wa 23. Mithali 21, andika Mithali 21 mstari wa 23. Kitabu cha Mithali 21 mstari wa 23. Mithali 21 mstari wa 23. Biblia inasema hivi, mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Biblia inasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na tabu. Maana yake kinyume chake, usipozuia kinywa chako na ulimi wako, hutajilinda nafsi yako na taabu. Maanake utaingia matatizoni. Kwa matatizo mengi tumeingia na nafsi zetu zimeingia matatizoni. Kwa nini? Kwa sababu ya vinywa vyetu. Tujajua namna ya kulinda vinywa vyetu. Kwa lazima tufahamu namna ya kulinda vinywa vyetu. Tuangalie mstari wa mwisho sasa, tumalize hii Bible study. Tuangalie Mithali 13 mstari wa 3. Biblia inasema hivi: yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Narudia tena. Biblia inasema hivi: yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, huilinda nafsi yake. Yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Kwa yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake. Ukitaka kuilinda nafsi yako, linda kinywa chako, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Atapata uharibifu. Nikawa naangalia kwenye Biblia ya Kiingereza ya New Living Translation. Ukiangalia hiyo Proverbs 13 verse 3 inasema, those who control their tongues will have a long life. Those who control their tongues will have the long life. Those who control their tongue will have a long life. Unataka uwe na long life? Control your tongue. Kwa tukitaka tuwe na maisha marefu, lazima tu control vinywa vyetu, control ulimi wetu. Tukicontrol ulimi wetu, tutakuwa na maisha marefu. Anasema open your mouth can lay everything, can destroy everything. Kufunua kinywa chako kuta destroy maisha yako kabisa. But when you control your tongue, you will have a long life. Ukicontrol ulimi wako utakuwa na maisha marefu. Mungu tusaidie tukapate kucontrol vinywa vyetu, tukapate kucontrol ndimi zetu, ili tukapate kuwa na maisha marefu. Yesu, tu control vinywa vyetu. Nikaa nasoma kitabu cha Methali hicho hicho, nikafika sehemu nikaa nasoma, and then Sulemani akawa anasema hivi, hata mpumbavu akinyamaza kimya anaonekana mwenye hekima, bali akifunua kinywa chake ataonekana mpumbavu. Mfano, wewe uko umekaa kwenye daladala and then umekaa na mtu ambaye hana akili timamu, and then akakaa kimya. Akikaa kimya utamwona mwenye hekima, lakini yule mpumbavu akifunua kinywa chake utamwona mpumbavu. Narudia tena, mpumbavu akikaa kimya ataonekana mwenye hekima, bali mpumbavu akifunua kinywa chake huonekana mpumbavu. Kuna watu wengi unajua hawa hazijachaji, haziko timamu, huyu labda ana tatizo kwenye ufahamu wake, baada ya kufunua kinywa chake. Wengi tunafunua madhaifu yetu baada ya kusema. Maanake tunaposema tunafunua madhaifu yetu. Shetani anatumia hayo madhaifu hayo kutu destroy, kwa sababu kila mtu ana madhaifu yake. Lakini shetani anatumia madhaifu yetu kutu destroy, kutuharibu maisha yetu. Why? Tunapofunua vinywa vyetu, anachotaka tuseme. Ndio maana Mungu ili kutuokoa anasubiri tuseme kwa vinywa. Anasema yeyote atakayeamini Injili, atakayeamini kwa moyo wake na kukiri kwa kinywa chake atapata wokovu. Tukiamini kwa mioyo yetu na tukikiri kwa vinywa, Mungu anataka tukiri kwa vinywa vyetu, na shetani the same, anachotaka tukiri kwa vinywa vyetu. Why? Anataka kudestroy maisha yetu. When we need to have a long life, we should control our tongue. Na tusipo control vinywa vyetu, we will destroy our lives. Tutaangamiza maisha yetu. Mama, control kinywa chako. Baba, control kinywa chako. Omba Mungu akupe neema ya kucontrol kinywa chako. Ujue wakati wa kusema na wakati usio wa kusema. It's a disaster. Maisha yetu tumeyadestroy kwa sababu ya vinywa vyetu. Ndoa nyingi, hata mimi hapa nimeona ndoa nyingi zime be destroyed kwa sababu ya vinywa vyetu. Kazi nyingi zime be destroyed kwa sababu ya vinywa vyetu. Uchumba wa aina nyingi ume be destroyed kwa sababu ya vinywa vyetu. Watu wengi wame be destroyed kwenye kazi zao kwa sababu ya vinywa vyao. E Mungu tusaidie. E Mungu tusaidie. E Mungu tusaidie. E Mungu tusaidie. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya hiki kitu. Chochote ambacho mume wako anakuletea unaenda kukisema. And then unashangaa disaster inaingia, mafarakano yanaingia kwenye ndoa yako. Na hujui yamepita wapi? Kwa kinywa chako, kwa kinywa chako. Unaenda kusema jinsi mume wako anavyofanya kwa watoto wako. Anawasaidia, anasomesha shule nzuri. Unaenda kuambia kwa rafiki zako, labda utafikiri watafurahi. No, hawafurahi. Unafungua mlango wa shetani kudestroy maisha yako. Unaenda kuweka kwenye social media ili kila mtu aone watoto wako wanavyoishi maisha mazuri. Ukitaka kupanda ndege unaonesha dunia yote ione. For what purpose? Kwa ajili ya kusudi gani? Kaa kimya. It will destroy. It will destroy your life. It will destroy your life. It will destroy your life. It will destroy your life.
Shetani anatumia hicho kitu kama pride. Hatumii kitu kama umefurahi. Ana use as a pride. I use as a pride. So kila mtu lazima ajue kwamba umepata kazi mpya. No. Hata wakati mwingine sio kila ndoto au kila maono ambayo umeota, sio kila mtu akumwambia. Ni lazima uombe Mungu akufundishe mtu akumwambia mambo hayo. Sio kila mtu anaweza kusustain kuhimili vitu hivyo. Si kila mtu anaweza kusustain kuhimili maono ambayo Mungu amekupa ndani yako. Si kila mtu anaweza kusustain ndoto ambazo Mungu amekupa. Sio kila mtu anaweza kusustain mafunuo ambayo Mungu amekupa. Others are destiny killers. Wengine wanaua hizo ndoto, wengine wanaua hizo hatma. Sio kila mtu anaweza kuhandle kushikilia maono ulionayo. Sio kila mtu anaweza kuhandle hayo mambo unayomwambia kuhusu ndoa yako. Sio kila mtu ambao anaweza kuhandle hayo mambo unayomwambia juu ya watoto wako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya kazini kwako, promotion unazopata kazini kwako. Sio kila mtu anaweza kuhimili jambo hilo. Sio kila mtu anaweza kuhimili jambo hilo. Others are destiny killers. They will destroy your marriage. Wata destroy ndoa yako. Wata destroy furaha yako. Wata destroy furaha yako. Weka mkono wako kwenye moyo tuombe neno hili. Sema, Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninaomba uguse kinywa changu Bwana Yesu. Nimekukosa Bwana Yesu kwa kinywa changu. Tumekukosa Bwana Yesu kwa vinywa vyetu. Yesu utusamehe Bwana Yesu. Yesu utusamehe Bwana Yesu. Utusamehe Bwana Yesu. Utusamehe Bwana Yesu watoto wako tulipokosea. Utusamehe Bwana Yesu. Tulipokosea kwa vinywa vyetu, tukasema vitu ambavyo havistahili kusemwa. Si tukasema, Yesu tusamehe. Yesu tusamehe Bwana Yesu. Tumesema vitu ambavyo Bwana Yesu havistahili kusemwa. And then vikadestroy maisha yetu, vikadestroy hatima yetu, vikadestroy ndoa zetu, vikadestroy mahusiano, vikadestroy everything. Oh Yesu, rehema yako ikapate kuwa juu yetu. Rehema zako Bwana Yesu ikapate kuwa juu yetu. Rehema zako Bwana Yesu zikapate kuwa juu yetu. Tulisema Jehova vitu visivyostahili kusemwa, and then tukadestroy maisha yetu. Kama jinsi Yusufu alivyoenda kusema vitu ambavyo havistahili kusemwa, akaenda kuvisema and then vikadestroy maisha yake. Kama jinsi Samson alivyokwenda kusema vitu ambavyo havistahili kusemwa, and then vikadestroy future yake, vikadestroy ministry yake. Bwana Yesu, Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, turehemu Bwana Yesu. Tulipokukosea, tuliposema vitu ambavyo havistahili kusemwa, Bwana Yesu tunaomba utusamehe. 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 Bwana Yesu tunaomba ukapate kugusa vinywa vyetu. Bwana Yesu tunaomba ukapate kugusa vinywa vyetu. Bwana Yesu, weka mlinzi kwenye vinywa vyetu, tukapate kujua vya kusema, tukapate kujua visivyo vya kusema, tukajue wakati wa kusema, tukajue wakati ambao sio wa kusema. Bwana Yesu, weka mlinzi kwenye vinywa vyetu. Bwana Yesu, gusa vinywa vyetu, tukapate kuweka mlinzi kwenye vinywa vyetu, tukajue vya kusema na visivyo vya kusema. Bwana Yesu, gusa Bwana Yesu vinywa vyetu, weka mlinzi kwenye vinywa vyetu, tukajue vya kusema na visivyo vya kusema. Tufundishe Bwana Yesu vya kusema. Oh Lord Jesus, heal my mouth. Oh Lord Jesus, heal my mouth. Oh Bwana Yesu, ponya kinywa changu. Oh Bwana Yesu, ponya kinywa changu. Oh Bwana Yesu, I have a big mouth. Heal my mouth, Lord Jesus. Bwana Yesu Kristo, ponya kinywa changu. Kinywa changu ni kipana. Yesu kiponye sasa. Mwambie Yesu aponye kinywa chako sasa. Mwambie Yesu Kristo, gusa kinywa changu kama ulivyogusa cha Isaya katika Isaya sura ya 6 mstari wa 7. Bwana Yesu, gusa kinywa changu Jehova. Gusa kinywa changu Bwana Yesu. Gusa kinywa changu Bwana Yesu. Kinywa changu kisinipeleke kwenye destruction. Kinywa changu kisinipeleke nikaenda kudestroy hatima yangu. Kinywa changu kisinipeleke Bwana Yesu nikaenda kudestroy ndoa yangu. Nisije kinywa changu kikapeleke nisije nikaenda kudestroy macho yangu ya rohoni. Kisije kaenda kudestroy afya yangu, kisije kaenda kudestroy kazi yangu, kisije kaenda kudestroy ministry hii, kisije kaenda kudestroy anointing Bwana Yesu aliyopo. Kinywa changu Jehova, kinywa changu, kinywa changu. Kiponye Bwana Yesu.
Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Kiponye Bwana Yesu. Omba kinywa chako mama yangu. Ombea kinywa chako. Ombea Bwana, ombea kinywa chako. Mwambie Bwana Yesu aponye kinywa chako. Mwambie Bwana Yesu ponye kinywa changu. Bwana Yesu ponya kinywa changu. Kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako umevipeleka kwa majirani zako. And then baada ya fly pamoja, and then they destroy your life, they destroy your career, they destroy your marriage, they destroy everything. Unashangaa vitu vinagoma, unashangaa vitu vinaharibika, na hujui kwa nini vitu vinaharibika. Kwa nini? Kwa sababu umeenda kusema sehemu ambayo sio sahihi. Bwana Yesu Kristo, ponya vinywa vyetu Bwana Yesu. Bwana Yesu, ponya vinywa vyetu katika jina la Yesu Kristo. Yesu, gusa ndimi zetu. Bwana Yesu, gusa ndimi zetu. Bwana Yesu, gusa ndimi zetu. Tunasema asante Bwana Yesu. Tunasema asante Bwana Yesu katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante Jehova katika jina lipitalo majina yote. Tunasema asante Bwana Yesu katika jina lipitalo majina yote. Amen. Amina. Mungu akubariki. Kwa ubarikiwe sana. Mungu akubariki kwa Bible study hii. Mungu akubariki kwa Bible study hii. Kwa kuna Bible study nyingine ambazo zitaendelea. Kwa usikose kwenye Bible study nyingine ambazo zijazo. No, nenda kafuatilie page yetu ya Instagram inaitwa Holy Spirit Connect. Kuna page ya shule inaitwa Holy Spirit Acts. Tuna page ya Facebook inaitwa Holy Spirit Connect. Tuna Audiomack Holy Spirit Connect na channel yetu ya YouTube. Kwa hiyo share channel yetu, share hiyo page yetu ya Instagram. Kuna masomo mengi sana kwenye Instagram, kwenye Facebook. Unaweza ukaenda ukapitia na ile page ya shuhuda ya Holy Spirit Connect na shuhuda nyingi ambazo zitajenga moyo wako, zitakutia moyo na kadhalika. Kwa Mungu akubariki, tunakutakia siku njema, ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Mungu akubariki sana. Amina.